Karibu Tuzo Online.
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwetu hii ilikuwa ni siku ambayo ni ngumu na muhimu pia, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu kilikuwa kina injury wengi. Ilikuwa ni kazi ngumu kiukweli, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na spirit ya wachezaji na tumepambana kuhakikisha kwamba tumepata matokeo. Kwanza niseme hili ni jambo muhimu sana leo kupata ushindi, kwa sababu mpinzani wetu Yanga ndo mpinzani wetu ambaye tuko juu wote tunakimbizana. Kwa hiyo yeye kumfunga na kuhakikisha kwamba yeye amedrop point ni jambo ambalo kiukweli tulikuwa tunalitarajia na tulikuwa tunapambana mechi ya leo kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hilo. Kwa hiyo hilo tumelifanikisha kuhakikisha kwamba tumewafunga wame drop point. Kwa hiyo sasa hivi kilichobakia ni kufocus katika mechi zetu ambazo zimebakia ili kuhakikisha kwamba tunapambana mpaka dakika mwisho na kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu kikosi chetu kilikuwa kina injury wengi. Kama ulivyoangalia leo tumeanza na goalkeeper namba 3, lakini amepambana na ameweza kuonesha uwezo wake. Hilo ni jambo muhimu na inaonesha kwamba katika kikosi chetu hakuna kwamba huyu akiwa hayupo huyu hawezi kuperform. Kiukweli hilo kwa nafasi yangu napongeza sana goalkeeper Ali Salim, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba leo tunapata matokeo.
Je commence par souhaiter donc
Pongeza Simba kwa ushindi ambao wameupata, lakini goli la kwanza ambao lilisababishwa na kona ambao haikuwa kona, nawaza ambao walioangalia kwenye TV waliona ule mpira haukuwa kona, lakini msaidizi wa refa akaweka kuwa kona.
féliciter Simba pour sa victoire. Écoutez, lorsqu'on donne, je crois, le premier but, on pense goal. Après 30, 40 secondes, on donne un cadeau donc
Goli ya mapema dakika kama na hizo huwa inawatoa wachezaji mchezoni, especially kama sio goli ambao ni halali.
à l'adversaire, un corner où il n'y a pas corner. Je pense que, encore une fois, je n'aime pas trop parler de l'arbitrage, mais je ne suis pas sûr que sur le premier but, il y avait corner.
Tukajaribu kujitahidi turudi mchezoni, tukafungwa goli la pili la counter attack. Kipindi cha pili tukarudi mchezoni, tukatengeneza nafasi nyingi ambazo hatukupata matokeo, ila ndo mpira ulivyo, mpira na matokeo kama na haya.
Donc il y avait une erreur d'arbitrage et on va vérifier ça à la télévision. Le fait que nous avons reçu un but aussi rapidement, à la reprise, a fait sortir des joueurs sur cette défense sur le plan des joueurs du milieu de terrain.
Simba wamestahili kupata ushindi ndani ya dakika 90, wamepata ushindi, ndio mpira ulivyo. Kuhusu midfield, kipindi cha kwanza midfield wetu hawakujituma, hawakuwa aggressive, hawakujitolea kama jinsi walivyocheza midfield wa Simba, sababu midfield wa Simba ukiangalia kipindi cha kwanza walikuwa wanafika wanachukua mipira ambayo zimekufa, lakini midfield wa Yanga hawakuwa kabisa kipindi cha kwanza, na ndio maana ilisababisha tukafanya sabu ya midfield wawili.
Raison pour laquelle nous avons immédiatement changé presque deux joueurs du milieu de terrain déjà après 45 minutes. Je pense qu'on a manqué d'agressivité et d'envie vraiment, surtout la première mi-temps. Il y avait plus d'envie et d'agressivité et des sacrifices de la part des joueurs de Simba au milieu, dans le duel,
Kuhusu